Kuja kuzindua kampeni yetu ya uchaguzi ya mwaka 2024 2024. Kampeni hii kwetu sisi ni kampeni ya kihistoria ama uchaguzi wa kihistoria katika nchi yetu. Kwa heshima kubwa tumkaribishe mzee wetu sasa, na yeye apate nafasi, tumsikilize, tupate nasaha zake. Mimi nadhani mtafaidika na mengi kupitia mzee wetu.
Pwani oye! Bagamoyo oye! Chalinze hoye! Nimefurahi sana kusikia madiwani wakitambulisha wagombea wa vijiji vyao na wagombea wa vitongoji vya vijiji vyao. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni jinsi yalivyoelezwa mafanikio yaliyopatikana. Wanazungumza kwa kujiamini, kwa sababu yanayosemwa ni ya kweli, ni mambo yanayoonekana. Lakini kubwa zaidi ni kuonesha umoja, kuonesha upendo na kuonyesha mshikamano uliokuwepo ndani ya chama chetu. Ndugu zangu, siri kubwa ya ushindi wa CCM miaka yote hii si ujanja, si ulaghai, lakini siri kubwa ni umoja,upendo na mshikamano ndani ya chama chetu. Kwa mimi, ombi langu la kwanza kwenu, dumisheni umoja, dumisheni upendo, dumisheni ushikamano ndani ya chama chetu. Ndio siri itakayowezesha CCM kuendelea kushinda kwa miaka mingi ijayo. Tulikuwa na msemo wakati wangu, umoja ni ushindi, na msemo ule unabakia ni kweli wakati wote. Siku tukiipoteza kamba ya ushindi ya umoja, ujue ndio siku CCM itakapopoteza ushindi. Lakini tukiendelea kuwa wamoja, tukiendelea kuwa na upendo, tukiendelea kuwa na mshikamano, CCM itaendelea kuongoza mpaka siku tuseme wenyewe, sasa na wenzetu nao wajaribu. Sasa mimi sijui mwaka gani tutafikia kuchoka kuongoza mpaka tuseme na wenzetu nao wajaribu. Sijui wazee wa neki ndio hawa kina Amudi, basi watajua. Lakini sisi wenzenu tutasema msichoke tu. Nawapongeza walioshinda, wameteuliwa kugombea kupeperusha bendera ya chama chetu. Mnayo dhima kubwa ya kukisemea chama chetu, kukipigania chama chetu. Sisi tutakuwepo kwenye mikutano ya kampeni, nitakuwepo tu, mimi nipo kijijini pale, nitatoka kidogo lakini nitarudi. Na tarehe 27 nitapiga kura pale kijijini, nilishajiandikisha pale. Tutakuwa tunawasikiliza mnavyokisemea chama chetu, mnavyojenga hoja kwa nini CCM ichaguliwe tena kuendelea kuongoza.